Mwananchi anapita na mwananchi, anapita na mwananchi, anapita na mwananchi, anapita na mwananchi,
Oya mwanangu, hebu shika hii nani. Pigeni risasi hebu.
anapita na mwananchi.
Basi tupande kule juu, tupande kule juu, asiende kwa wananchi kule. Kuna watu wako kwenye hiyo nyumba humo ndani.
Tupo hapa Singida kwenye zoezi la ufungaji wa kola kwenye tembo, lakini pia tukapata taarifa kwamba kuna tembo hapo kwenye makazi ya watu. Tukaja mara moja kwa ajili ya kuja kuvisha kola na pia kusaidiana na wenzetu wa TAWA kuwarudisha kwenye maeneo yao ya hifadhi. Tunashukuru sana kwa ushirikiano tunaopata kwa wananchi na wenzetu wa idara zingine za ndani ya Wizara ya Maliasili. Wananchi tunawaomba wajitahidi kutoa taarifa mara wanapowaona wanyama wakali na waharibifu. Kwa mfano tembo wanapokuwa kwenye makazi yao, wajitahidi kuwasiliana na idara hizi za maliasili ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Pia teknolojia ya ndege nyuki imetusaidia sana katika kuwafuatilia hao tembo, kuweza kujua wako eneo gani, wana utulivu kiasi gani, ili waweze kuchukua hatua kwa ajili ya kufunga hizo kola.
Ngoja labda tufanye sasa kinalio afanye style. Hii hapa ni utaalamu ambao umewekwa katika hiyo mnyama. Huu ni mkanda wa mawasiliano, na huu mkanda tunaufunga una sehemu mbili. Una sehemu moja ni ya GPS na una sehemu nyingine ni ya VHF. Hii ya GPS inakusaidia wewe au inamsaidia mtaalamu au askari kuweza kumwangalia huyu mnyama anapopita, anapita maeneo gani, na pia itatusaidia katika mipango miji, kwa sababu tutaanza kujua haya ni maeneo ambayo mara kwa mara wanatembelea, na tunaweza tukalitenga hili eneo, wananchi wakawa hawawezi kufanya shughuli zao na wanyama wakapita bila kuwasumbua wananchi na bila kuleta madhara yoyote. Lakini pili, huu mkanda utatusaidia kwa muda huu kuwaonyesha askari kama wanyama wanatoka katika yale maeneo na kwenda maeneo ya wananchi, basi askari wale watatoka mapema wa kupata taarifa na kuweza kuwadhibiti kabla hawajafika katika maeneo kama hivyo walivyofika leo.
Sawa, na huu mkanda unavalishwa kwa makundi yote ya tembo au ni tembo mmoja ndani ya kundi?
Anavalishwa tembo mmoja katika kundi, kwa kuwa mara nyingi tembo ni wanyama ambao wanatembea kijamii, ni social animal, wanatembea kwenye kundi. So tunawavalisha tembo mmoja katika kundi ili kwamba lile kundi linapopita basi tunaweza kuwajua mwenendo wao.